Ladies and gentlemen, politics is an interesting game. William Ruto na wandani wake wanamtafuta Rigathi Gachagua kumrudisha serikalini baada ya kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kama naibu rais wa taifa la Kenya mwaka 2024 Oktoba kupitia kwa njia ya impeachment. Haijaweza kupita hata miezi 6, Ruto na wandani wake wanamtafuta Rigathi Gachagua kurudi kwa serikali. And I don't think whether Rigathi Gachagua will accept that. But all what you have to know is that in politics, what matters is interest. But ladies and gentlemen, kulingana na jinsi ambavyo Gachagua aliweza kuaibishwa, sidhani kama atakubali hicho cheo ambacho rais na wandani wake wanamtafutia. Inaonekana kwamba wabunge wameweza kujutia, wameweza kuregret kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani kupitia kwa njia ya impeachment. Unanielewa wapenzi watazamaji? Kuna mtu wa karibu na Rais Ruto ndani ya chama cha UDA, mbunge wa Kimilili Didmus Barasa amesema kwamba wanamtafuta Rigathi Gachagua kuweza kumrudisha ndani ya chama cha UDA na kisha wampee kazi ndani ya serikali ya Bwana Ruto kabla ya uchaguzi wa mwaka 2027. Sasa waliweza kumuondoa Gachagua. And we know that in our constitution, an impeached leader cannot vie or cannot be given, cannot be appointed to a state appointment, to a state office. Je, wanataka kuweza kuambia Rigathi Gachagua kwamba kuja tukupee kazi, tumalize ile impeachment, tuambie mahakama waweze kukuondolea impeachment ama vipi? Kwa sababu tunajua kwamba tangia Gachagua alipoweza kuondolewa mamlakani, kuna kesi ambayo aliweza kuweka mahakamani ya kufanya nini? Ya kujaribu kuomba mahakama iweze kuchunguza jinsi ambavyo aliweza kuondolewa mamlakani. Endapo mahakama itampata kwamba aliweza kuondolewa kwa njia ambazo sio nzuri, atarudishwa mamlakani. Of course atarudishwa kama deputy president, lakini Gachagua nao ataresign, ndiposa aende kupata nafasi ya kugombea kiti chochote kama 2027. Lakini hawa wabunge wameanza kumtafuta Rigathi Gachagua, na nikikumbuka vizuri kabisa, Kimilili MP Didmus Barasa ndiye alikuwa anasema kwamba Gachagua anazuia maendeleo ya eneo la Kimilili yasipelekwe eneo la Kimilili. Kwa hivyo basi wakasema kwamba ni vizuri waweze kumuondoa mamlakani.
Mtu tu mmoja mwenye angenizuia sababu ni mkabila, hapendi maendeleo yakuje kwa area nyingine, anapenda tu maendeleo yetu kwa Kikuyu peke yake. Ni huyu anaitwa Rigathi Gachagua. Lakini Rigathi Gachagua maneno yake tumepanga kabla Christmas ifike atakuwa nyumbani kama mwananchi wa kawaida. Apende asipende, kwa chini ya wiki mbili wiki tatu atatembea akienda kwake nyumbani. Sisi tumeamua huyo Rigathi Gachagua mpaka aende nyumbani kwa, na tumesema akiondoka akienda nyumbani hawezi ondoka tu kwa kutembea, ataondoka kwa kukimbia. Na hata kuwa anakimbia peke yake, atakuwa anakimbia hatua tano, anageuka, anaangalia nyuma, anaongeza mwendo kasi ya kwenda mbio mbio zaidi ya mingi ya kuelekea kwake nyumbani. Kwa sababu hatutaki naibu rais ambaye ni mkabila.
Akizungumza kipindi cha kanisa katika upande wa Kapsang AIC Church upande wa Uasin Gishu County mnamo siku ya Jumapili tarehe 2 Februari mwaka 2025, mahala ambapo waliweza kuhudhuria kanisa, naye Oscar Sudi mbunge wa Kapseret, Bwana Didmus Barasa alisema kwamba watamrudisha mamlakani Rigathi Gachagua ama watamrudisha Rigathi Gachagua ndani ya chama cha UDA na kisha wampee kazi. In short, watamrudisha ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kipindi ambapo wakati utafika. Kulingana na Baraza, Gachagua hakukuwa na vigezo vya kuwa naibu rais wa taifa la Kenya, lakini watamrudisha ndani ya chama na wamtafutie kazi nyingine ya kushikilia. Akiongezea na hayo, huyo mbunge aliweza kusema kwamba Gachagua atakuwa amekwisha pitia rehabilitation na hivyo basi watamrudisha ndani ya chama asije akaenda kwa mrengo mwingine. Na wanazungumza haya kipindi ambapo Gachagua anazidi kujisuka, amezidi kuwavutia na kuwaleta wageni nyumbani kwake kutoka sehemu mbalimbali za Kenya. So wameona Gachagua ameendelea kufanya hayo, wamesema kwamba wanataka kumrudisha ndani ya serikali. Kuongezea na hayo, mbunge huyu aliweza kusema kwamba Gachagua ataweza kupewa kazi. Haijaweza kujulikana ni kazi ipi, na sote tukijua kwamba Gachagua aliweza kuondolewa mamlakani na kupitia kwa njia ya constitution haupaswi kuweza kupewa kazi kama umeweza kuondolewa kwenye afisi through impeachment. Does it mean that walikuwa wanajua kitu ambacho wanakifanya? Ama does it mean that ndio maana wameanza kutishia Supreme Court kwamba maybe serikali ikitaka jambo fulani liweze kufanyika, maybe wakitaka Rigathi Gachagua ile kesi yake iweze kuisha ndiposa waweze kumrudisha ndani ya serikali wampee kazi, hiyo kesi itaisha?
During an election, at times it's not about the people you love or the people you like. It's about the people you need, the people you require. So ile wakati ikifika, hata ule Rigathi ambayo tulimwimpeach, if we require him, tutamrudisha. Because he was only unsuitable to serve our country as a deputy president. But he can be suitable to be a voter, to be a member of our coalition. Na sababu sahi, I'm sure he will undergo some kind of a rehabilitation. Sahi amejua ya kwamba ukikuwa naibu rais mpaka unakuwa mtu ambaye unapenda makabila yote. He is learning something, and I'm sure even the people, the church is praying for him. So we are hoping that by 2027 mwezi wa tano hapa he will have reformed. We will revive his membership kwa UDA na tumrudishe akae tu hapo kama member, tumtafutie kazi nyingine ambaye anaweza fanya wakati hiyo ikifika. So don't worry, when time of assembling the team comes, we will assemble the team.
Imagine waliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, hawakuona umuhimu wake, kisha wakaweza kumweka pale Kithure Kindiki wakiwa na imani kwamba mambo yote yatasalia jinsi ambavyo yalikuwa, lakini William Ruto ameweza kujifunza lesson. But you know, ladies and gentlemen, Gachagua yeye peke yake aliweza kutuambia kwamba ukiona wabunge wakizungumza, yale maneno si yao wanazungumza, bali ni maneno yake William Ruto. Ruto ndiye unakuta kwamba ameweza kuwatuma waende wazungumze. Kwa hivyo maneno ambayo Didmus Barasa anazungumza si maneno yake mwenyewe, ni maneno yake William Samoei Arap Ruto. Na nielewa wapenzi watazamaji, ni maneno yake William Samoei Arap Ruto na wala sio maneno ya Didmus Barasa. Hao ni watu ambao walienda wakaketi chini, wabunge wakaketi chini, wakaweza kuambiana kwamba sasa maneno si mazuri, let us bring back Rigathi Gachagua. And now they are testing the waters. Wanajaribu waweze kuona iwapo Gachagua ataweza kukubali. But I don't think what Rigathi Gachagua atakubali, kwa sababu yale ambayo aliweza kupitishiwa anatusiwa na wabunge hapa na pale. But in politics, they do say nothing happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. Nothing in politics happens for the sake. Why do you think William Ruto is using Didmus Barasa to tell Kenyans that even Rigathi Gachagua, when the right time comes, we should bring him back to the government? Number one, they have realized that the ground has turned against William Samoei Arap Ruto. And now The ground has gone to Rigathi Gachagua. What they are trying to do is that wanajaribu kuweza kufanya Gachagua alete ile ground ambayo imeweza kwenda upande wake kwa serikali. Kwa sababu wapenzi watazamaji, Wakenya wako na hii tabia. Unapata kwamba kipindi ambapo Mkenya, yaani kiongozi anateswa, Wakenya wako na ile tabia wanamuonea huruma yule kiongozi mwenye ameweza kuteswa. Ukiweza kuangalia kipindi cha kampeni za mwaka 2022, William Ruto aliweza kuteswa na Uhuru Kenyatta, akanyang'anywa mpaka magari, akanyang'anywa mpaka ndege, maafisa wa Recce Squad wakaweza kuondolewa na akaweza kutumiwa maafisa wa kawaida. Wananchi wakamuonea huruma. Na William Ruto ameweza kugundua kwamba now the sympathy has gone to Rigathi Gachagua. Hana lake. The ground has turned against him. Let us now figure out the Mount Kenya region, despite Kindiki is the deputy president, has gone to Rigathi Gachagua. Now, 2022, the Mount Kenya, 83% voted for President Ruto. The remaining voted for Raila Odinga and Mwaiga. I think alikuwa anaitwa Mwaura Mwaiga. So William Ruto ameweza kuona kwamba come 2027 eneo la Mlima Kenya liliweza kumpigia kwa kura nyingi, hawataweza kumpigia. Na William Ruto ameweza kuona kwamba Raila Odinga huenda akakosa kushinda kiti cha African Union kutokana na haya mapigano ambayo yanaendelea upande wa DRC. Endapo Raila Odinga atakosa kile kiti cha African Union, trust me, ameweza kurudi nchini Kenya. Kwa hivyo William Ruto hataweza kupata kura za Western pamoja na Nyanza. So kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni kuweza kumrudisha Rigathi Gachagua ndani ya serikali ili aweze kupata kura za Mlima Kenya. And that is the reason as to why umeweza kumsikia Didmus Barasa akisema kwamba our enemies are stabling, yani wanazidi kupasha misuli, that they need two or more meetings to dismantle that group. Badala ya kuweza kufocus kuwapea wananchi kazi, they are planning about 2027. I think Rigathi Gachagua yeye hana kazi, yeye hata akipanga hayo mambo hakuna tatizo. But President Ruto now should be focused on how to deliver, not focusing on how to bring back Rigathi Gachagua to the government. Sijui kama mnanielewa wapenzi watazamaji. Kuna reliable sources ambazo niliweza kupata kwamba Raila Odinga ameweza kuona hatashinda na Rigathi Gachagua ameweza kuona kwamba Raila Odinga hatashinda. So Rigathi Gachagua baada ya kupatana na Uhuru Kenyatta waliweza kuelewana kwamba waendelee kumuomba Raila Odinga asiposhinda kile kiti cha African Union aingie ndani ya timu ambayo itakuwa inajengwa na Rigathi Gachagua, waweze kutoa presidential candidate mmoja. Raila Odinga kama hatagombea aweze kuunga yule presidential candidate ambao Rigathi Gachagua atakuja kuunga mkono, be it Fred Matiang'i, be it George Natembeya, be it Kalonzo, lakini Raila Odinga aweze kumpea mkono. So William Ruto ameweza kuona hayo yote, amesema kwamba hapa nisipojipanga mapema nitapangwa. So anamtafuta Rigathi Gachagua. And that is the reason as to why uliweza kusikia mtu mwenye anaitwa Didmus Barasa akisema kwamba during elections it is not all about the people you care. It is not all about the people you like or care. It is all about the people you need. And the Ruto needs Gachagua more than he needs Kindiki. Ruto has realized that he was misadvised to impeach Rigathi Gachagua. So because the ground has turned against William Ruto, that is the reason as to why he is now seducing Rigathi Gachagua to join the government. Number two, Ruto has realized that unemployed Rigathi Gachagua is more dangerous to him. Unemployed Rigathi Gachagua is more dangerous to the government. Gachagua mwenye hana kazi ni mtu hatari sana kwa serikali. Walikuwa wanadhani kwamba, walikuwa wanafikiri kwamba wakimuondoa kwa cheo atafanya nini? Siasa zake zitakuwa zimeisha.
Gachagua baada ya kuweza kuondolewa mamlakani, sasa ndiye amepata nafasi ya kuweza kuzungumza uozo ambao uko ndani ya serikali. Gachagua anazungumzia mambo na SHA, Gachagua anazungumzia mambo na corruption ambayo iko kwa serikali. Gachagua ana expose mambo ambayo William Ruto anayafanya. And Gachagua is now preparing to revenge against William Ruto. So William Ruto has realized that unemployed Rigathi Gachagua is more dangerous to the government. And that is the reason as to why they are now plotting to bring back Rigathi Gachagua into the government. Number three, Gachagua is best in mobilizing the ground, unlike Kindiki. William Ruto, unajua the reason as to why aliweza kumpea Rigathi Gachagua nafasi ya running mate 2022, it is because Rigathi Gachagua is best in mobilization. Aliweza kufanya kazi kama DO, so anaelewa kila kitu. Mobilization anajua hayo mambo yote. Kindiki hajui kuwaleta wananchi. Gachagua anajua mambo ya kuwaleta wananchi. And that is the reason as to why nowadays Kindiki ameanza kukopi yale mambo ambayo Rigathi Gachagua anafanya. Gachagua akifanya mkutano nyumbani kwake wa Mnyoro, na Kindiki naye anafanya mkutano upande wake nyumbani, upande wa Karen. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Kuna wale wataniuliza kwamba wakirudisha Rigathi Gachagua kwa serikali watampea kazi. In Kenya everything is possible. Wewe si ujiuliza akina nani walikuwa na kesi? Huyu mtu mwenye anaitwa Henry Rotich mwenye waliweza kuiba pesa za Arona Kimwarere. So walikuwa na kesi, lakini ile kesi iliisha. Sasa hivi Henry Rotich yuko ndani ya serikali anakula mshahara. Number 4, the reason as to why William Ruto is planning to bring back Rigathi Gachagua into the government, maybe William Ruto is planning to thwart Rigathi Gachagua from endorsing Fred Matiang'i ahead of 2027. William Ruto anaona vizuri kabisa wananchi wameweza kumkubali mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Jubilee wameweza kutangaza kwamba watamuunga mkono mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i. Na Mlima Kenya, wafuasi wa Rigathi Gachagua wakisikia Rigathi Gachagua amesema kwamba tumuunge Fred Matiang'i mkono, watamuunga Fred Matiang'i mkono na William Ruto atakuwa amepoteza umaarufu. Kwa hivyo kitu ambacho William Ruto anataka kukifanya ni hichi, ni kutaka kumzuia Rigathi Gachagua asije akaendorse mtu ambaye anaitwa Fred Matiang'i, because Fred Matiang'i is a performer na atamuondoa William Ruto mamlakani. So Gachagua, William Ruto kitu ambacho anataka kukifanya, he wants to secure the Mount Kenya votes. Number 4, number 5, it is about the Muturi effect. Muturi wants to follow Rigathi Gachagua. Muturi is from Mount Kenya East and Gachagua is from Mount Kenya West. So ladies and gentlemen, there is a possibility that Muturi, Rigathi Gachagua might team up. So what William Ruto wants to do is that anataka kuweza kumzuia Rigathi Gachagua wasije wakaungana na Muturi. Muturi amekuwa akimshambulia William Ruto kuhusiana na jinsi ambavyo anawateka nyara wananchi katika taifa letu la Kenya. And that is the reason as to why hajaweza kumuondoa Muturi kwa serikali, because ameweza kujifunza lesson kutokana na jinsi ambavyo waliweza kumuondoa Gachagua mamlakani. William Ruto ameweza kujifunza lesson, hataki kurudia yale makosa ambayo aliweza kuyatenda. So because of Muturi effect from Mount Kenya East going to team up with Rigathi Gachagua, William Ruto needs Gachagua and Muturi more than he needs Kithure Kindiki. Number 6 na ya mwisho, I think serikali imeweza kugundua kwamba kesi ambayo iko mahakamani ya kuondolewa kwake Rigathi Gachagua mamlakani, huenda Gachagua akashinda. Na hivyo basi Gachagua akishinda, William Ruto atakipata cha mtema kuni. Kwa hivyo wanataka kumleta ndani ya serikali wakuja kumwambia kwamba waliweza kumsaidia kuondoa ile kesi mahakamani. But I don't think whether Rigathi Gachagua atakubali hilo. I don't know what is your take, ladies and gentlemen. We cannot rule anything in politics, because in politics what matters Is all about interest. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.